Mkali wa hiti ya Dodo ambayo inafanya poa sana kwa sasa Afrika Mashariki, Alikiba amezungumza leo kwenye Social Buzz kuhusu kipaumbele chake cha kwanza kama ikitokea atapata nafasi ya uongozi kwenye ngazi ya serikali, ambapo amesema kipaumbele chake cha kwanza atakuwa ni ishu nzima ya usafi. And we all know kwamba tupo kwenye kipindi ambacho usafi ndio kitu ambacho kinahimizwa sana kwa sasa.
Kwanza kabisa ni uchafu kiukweli, bana. Kama jinsi Watanzania sasa hivi tulivyokuwa tunajifunza kulipa kodi, maana sasa hivi tuko katika mafunzo, japokuwa watu hawataki kukubali kwamba ni haki yako kwa Mtanzania kulipa kodi, na wasione kwamba ni jambo ambalo lina minya sana. Hapana, nchi zote duniani kasoro Oman wanalipa kodi, umeelewa? Kwa hivyo ni haki ya kila Mtanzania kulipa kodi. Kwa hivyo vile vile kama kulipa kodi ni haki ya kila Mtanzania, basi wana haki ya kutunza nchi yako, una haki ya kusafisha nchi yako, na una haki ya kuwa mwangalizi wa nchi yako, kwa sababu hapo ndipo unapoishi, umeelewa? Utaepukana na magonjwa, utaepukana na nini, na utapata sifa vile vile, na utajivunia kuwa nchi yako ni safi, umeelewa? Tumeona kama majimbo na uchukua kwa usafi Moshi. Mimi nikioga Moshi najisikia raha sana, sababu pasafi. Na vile vile hata vile vizazi ambavyo vinavyozaliwa vinaona hivi ni kwamba hivi ndivyo tunatakiwa tuishi, kwa sababu usafi ndio kitu ambacho cha kwanza katika maisha ya binadamu. Basi hivyo tutaugua, umeelewa? Kwa hivyo nadhani wana Dar es Salaam tubadilike, wana Dar es Salaam tubadilike, na tuweze kuwa ni wasafi. Tuzingatie sana. Namaanisha usafi uwe ni kitu namba moja sana. Ni muhimu sana katika maisha yetu.